Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa makundi ya watu wanaotaka kujinufaisha kutokana na jasho la wakulima wa kahawa.
Rais alisema serikali inachukua hatua kuwalinda wakulima dhidi ya ukandamizaji.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a ambako alizindua mradi kadhaa ya maji, rais alisema kuimarishwa kwa uzalishaji chakula kupitia mipango ya unyunyuziaji mashamba maji ni muhimu kwa uthabiti wa kiuchumi.
Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Giverson Maina.
Katika siku ya pili ya ziara yake ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto alizindua mradi wa maji wa Ithanga katika eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a. Kadhalika alizindua mradi wa usambazaji na unyunyuziaji mashamba maji wa Maragua baada ya kuanzisha rasmi mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika eneo la Kandara. Rais aliwashauri wakazi kuzingatia kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji ili kuongeza uzalishaji chakula na kipato.
Nimewaambia mpango yetu pia kwa hii mambo ya maji ni kuwa na maji ya irrigation ndio tuzalishe chakula. Unajua Kenya bado tunaagiza karibu bilioni 500, tunaagiza chakula kutoka nje. Tunaagiza mahindi, tunanunua ngano, tunanunua mchele, tunanunua sijui nini kutoka nchi zingine.
Huyu rais amehangaika mwaka moja sasa, ndio amerudisha maneno kwa laini, uchumi umeanza kufufuka. Mambo ya Eurobond imeenda mzuri, mambo ya barabara inaenda mzuri. Sasa rais ako kazi.
Kiongozi wa taifa pia aliahidi kukabiliana na makundi ya walaghai wanaonufaika na jasho la wakulima wa kahawa.
Tunaweka pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mtu analipwa vile inavyofaa, na tuhakikisha kwamba kama kuna watu wazembe ambao wametumia mambo ya kahawa kujitajirisha na kuweka hasara kwa wananchi wengine, hawa tutapambana na wao. Si mulisikia niliwaambia wezi wa sukari kule mambo ni mangapi? Hata hawa wa kahawa mambo yao ni matatu.
Maragua mjambo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alitumia fursa hiyo kuwahimiza viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kujiepusha na siasa za migawanyiko, akisisitiza umuhimu wa umoja wa wakazi wa eneo hilo.
Na mimi ningetaka nikiwa hapa mlimani, nikiwa kiongozi wenu, ni hatadhari vijana wetu wasijaribu kugawanya hii jamii. Hii jamii imefaulu kwa siasa yetu kwa kuongea sauti moja, na ndio tulimchagua William Ruto rais wetu 2022 tukiwa kitu kimoja, na tunataka tuungane 2027 tumrudishe tena.
Sisi tuko nyuma ya rais 100%. Sisi tuko nyuma ya naibu wake 100%. Wishing the president to fail or wishing his deputy to fail is not being patriotic to a Kenya Kwanza government.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo walikuwa wamependekeza kubuniwa kwa chama cha kisiasa cha eneo hilo.
Baada ya kuzindua miradi mbalimbali katika kaunti ya Murang'a, Rais William Ruto alielekea katika kaunti ya Nyeri ambako atazindua miradi ya maji siku ya Ijumaa kabla ya kuelekea katika kaunti ya Kirinyaga Jumamosi. Giverson Maina, Darubini, Maragua katika kaunti ya Murang'a.